Uzinduzi wa jezi za Simba Sport utakuwa ni komesha msimu huu. Achana na jezi hizi hapa. Hizi ni jezi za mazoezi, lakini jezi mpya za Simba Sport nitakuonesha ni jezi kali zaidi ya maelezo. Design hii Jayrutty sijui wameitoa wapi, lakini jezi hizi sidhani kama kuna shabiki wa Simba hatakwenda kukosa uzi huu. Yaani kama ataukosa basi atakwenda kulahumu. Lakini kumetoka sheria na taarifa kali kwa yoyote ambaye atachapisha jezi hizi ambazo kiuhalisia watu wamekwisha jiandaa kuanza kushusha mizigo feki, lakini Simba Sport wamejipanga msimu huu. Usijiloge kabisa kununua jezi feki, kwa sababu ukikamatwa utakwenda kulipa fidia ambayo watakuwa wameipoteza. Lakini jezi za msimu huu ni kali vibaya mno. Mashabiki wa Simba ni msimu ambao wanakwenda kujipiga kifua mbele, hasa kwenye swala la jezi. Lakini tukiachana swala la jezi, swala la performance ya uwanjani ndio itakwenda kuamua kipi ambacho kinakwenda kutokea katika msimu unaokuja. Lakini Ahmed Ally amezungumza, utakwenda kumsikiliza hapa, lakini amezungumza kuhusiana na jezi za Simba Sport na kusema hizi si jezi za level ya kawaida, kuanzia kwenye quality, ndio maana bei imewekwa 32,000 kama bei ya jumla. Lakini Jayrutty wanakwenda kuiheshimisha klabu ya Simba, na hisi wameshirikiana vizuri na Betway ambao wamekwisha fanya kazi na timu nyingi za Ulaya. Kwa hiyo wanajua ni jinsi gani ya kutengeneza rangi nzuri ambayo itakwenda kuvutia na kuwa jezi nzuri kabisa. Simba Sport msimu unaokuja naamini tunakwenda kupiga kifua mbele, si tu kwenye swala la jezi, bali hata kwenye ushindani wa uwanjani, kwa sababu ukiangalia hata sajili hizi mpya mbili ambazo zinaongezeka, wachezaji kutoka katika taifa la Uganda, mchezaji mmoja ni kiungo mkabaji na mwingine ni beki wa pembeni. Wachezaji hawa wanakwenda kuongeza chachu kubwa ndani ya klabu ya Simba Sport. Tunasubiri chani ishe watangazwe rasmi, lakini ni wachezaji wazuri mno. Nenda muangalie beki tatu wa taifa ya Uganda, na alafu utakuja uone yule ni zimbwe mtupu, ukijumlisha na miaka yake na spidi ambayo yupo nayo. Hapa tunakwenda kupata mtu kweli kweli. Lakini pia ukiachana na masuala haya, tukaenda kumzungumzia huyu hapa kocha Fadlu Davids. Fadlu Davids kazi anayoifanya kwenye kiwanja cha mazoezi cha Simba kule Misri si kazi nyepesi. Anasaidizana na huyu ambaye ni professional kabisa wa mazoezi, na ameongezwa mtu mwingine technical kabisa na klabu ya Simba. Msimu unaokuja si msimu lele mama, ni msimu ambao Simba Sport iwe jua iwe mvua, wanahitaji kombe la ligi kuu, wanahitaji kutinga hatua zaidi ya nusu ya robo fainali ya Champions League. Sasa ratiba zimekwisha toka, michezo inaanza kuchezwa. Usisahau kusubscribe, tutakwenda kuitangaza michezo hii live bila chenga hapa. Lakini pia niambie wewe ni shabiki wa Simba kutokea maeneo gani, una maoni gani hasa kwenye kikosi ambacho Simba wanakwenda kuanza nacho. Mimi nimekwisha taja kikosi changu kwenye video nyingine, naomba uende kule uangalie na uniambie kati ya Jonathan Sowah, Leonel Ateba na Mukwala, nani anabidi kuanza nje na mwingine nani anabidi kuanzia ndani. Usisahau kusubscribe, tutakutana wakati mwingine. Asante sana.